Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetangaza kuzifungia maabara 719 zilizopo kwenye vituo vya afya binafsi ifikapo Januari 15 na wamiliki wake kushtakiwa. Hatua hiyo imefuatia baada ya vituo hivyo kutojiandikisha kwenye Bodi ya Usimamizi wa Maabara Binafsi za Afya PHLB pamoja na kuwa na malimbikizo ya ada na tozo. Akizungumza na vyombo vya habari leo Disemba 31, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Dr. Dorothy Gwajima amesema kufikia Septemba mwaka 2018 PHLB ilikuwa inatambua jumla ya maabara 641 zinazojitegemea na 719 zilizoshikizwa kwenye vituo vya tiba vya watu binafsi pamoja na ngazi mbalimbali.
Miliki maabara binafsi zinataka mmiliki kutekeleza mambo makubwa yafuatayo: kufuata utaratibu wa kusajiliwa kwa maabara zinazojitegemea. Wana utaratibu fule wa kusajiliwa wanaojua, tena hawa ndo wanafanya vizuri wale ambao zinajitegemea, na kufuata utaratibu wa kujiandikisha na kutambuliwa na bodi husika kwa zile maabara ambazo zimesajiliwa pamoja na kituo cha tiba. Hawa wana utaratibu wao wa kuandikishwa ili tuwajue. Akisajiliwa ndani ya kituo cha tiba hicho, ujue hicho kituo cha tiba kina sheria ya FABU inayoshughulikia masuala ya tiba. Masuala ya maabara yako chini ya sheria ya maabara. Hasa mtu hataki eti kwenda kutambuliwa kule, hasa atasimamiwa na nani? Pili, wakishamaliza taratibu za kuandikishwa na kusajiliwa kwa wanaotakiwa kusajiliwa, wanatakiwa kulipa ada stahiki kila mwaka, ambazo ni ada ya uhakiki wa ubora wa huduma na ingine ni ada ya ukaguzi. Ada mbili tu. Zile ada za mwanzo za kuandikishwa na kusajiliwa, hizo ni for life. Hizi ada zingine mbili kwa wale ambao wako ndani ya vituo vya tiba, wanatakiwa wakishaandikishwa for life, basi wanakuwa wanalipa hizi ada ili tuwakague kama ule ubora bado uko vile vile, na tuwapelekee sampuli za ukitaalamu ambazo sisi tunajua zina nini, na wenyewe wapime tujue kwamba wamepatia au hawajapatia, ili tuweze kuwajengea uwezo. Sasa mtu halipi hiyo ada, mimi hizo sampuli nazitengeneza vipi? Lakini atakiwa nifike kwenye kituo chako, pengine miundombinu
Amesema ili kuepuka hilo, kila mmiliki ahakikishe amekidhi vigezo vyote vya kumiliki maabara binafsi kama ambavyo amekuwa akielezwa na wataalamu walioko katika kila halmashauri na mikoa husika.
tekelezi ni makusudi. Sasa ni saa ya kazi, habari ya kueleweshana imetosha. Kama ni mtihani ndio tunaenda kusahisha. Imefika zamu ya wamiliki wa maabara binafsi waliokuwa hawajatekeleza wajibu wao wa kumiliki maabara hizo kisheria kuchukua hatua mara moja za kwenda kutimiza wajibu wao bila shuruti, tena pasipo kuendelea kuisababishia serikali gharama za ziada za kuwafuatilia. Hakuna hata shilingi moja ya serikali sasa itatoka kwenda kumfuatilia mtu huko aliko. Hizo hela za kufuatiliana fuatiliana, sisi tunaenda kununua dawa, tunaenda kuongeza dawa na mahitaji mengine. Kila mtu kule aliko, salamu zimfikie, atafuatilia mambo yake kwa gharama zake na atahakikisha ameendana na matakwa ya kisheria. Hivyo ifikapo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2019, ambaye hajatimiza wajibu wake ni kwamba atafungiwa bila taarifa ya ziada na kushtakiwa, sio kufungiwa tu. Iwapo kuna ambaye anajiandaa kutotimiza matakwa hayo, na mshauri hivi, bora atumie muda huu kufunga ofisi yake kabisa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima, maana tutasumbuana kweli kweli. Hata
Naye kaimu msajili wa bodi ya maabara binafsi za afya Neema Halie amesema wamiliki hao watizame wajibu wao kabla ya utaratibu wa kisheria hazijachukuliwa dhidi yao.
Imeongezeka, sio tena 200,000. Kwa sasa tunatumia, bado tunatumia sheria hii, lakini ile sheria nyingine ikikamilika, pesa imeongezeka.